Sefu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kwema ndugu.
Kwema, habari za huko?
Baada ya namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Na tuko vizuri kabisa bana. Unasemaje?
Ndio. Haya, niambie ndugu yangu.
Naam bana, naona mambo yameendelea kuiva huko Egypt, Misri, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba mmeweka kambi mara baada ya kuzungumza mengi kweli kweli, hatimaye nahodha wa kikosi cha timu ya taifa ya Afrika Kusini kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani Neo Maema ametambulishwa rasmi na kuwa miongoni mwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Wanasimba, mna lipi la kusema kwenye utambulisho huu?
Kwanza nakumbuka tukiwa tuko Buguruni, niliwahi kukupangia kikosi Neo Maema akiwemo, ukaniambia una uhakika gani? Hebu tusubiri muda useme. Nikakwambia sisi kwetu Simba tusubiri muda, hususan kwa sisi na influencer wa Simba huwa tusubiri muda, kwa sababu Simba mpango mkakati wetu ni ule ule, na narudia kukwambia mara kadhaa.
Ndio,
Na kwa nini nisiache kuimba nyimbo hii? Watu waanze kuelewa, wakielewa tutahama, tutakwenda inside ya pili. Mpango na mkakati wa Simba, my brother, ni kuhakikisha Simba tunafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Hiyo ndio nyimbo yetu, hiyo ndio sera yetu. Tumeona ukiwa una uwezo wa kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa unaacha athari kubwa. Nitakwambia kwa mfano,
ndio,
ASEC Mimosas ni miongoni mwa vilabu viliwahi kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. ASEC leo pamoja hayuko vizuri, lakini ukitaja watu waliowahi kuweka heshima kwenye mashindano ya kimataifa ni ASEC. Na kwa busara kabisa na akili za kawaida, mwanadamu mwenye akili timamu huyakimbilia mafanikio yake yeye mwenyewe. Si utakuwa umenifahamu hapo?
ndio,
Sisi tukishindwa kuimba nyimbo ya semifinal, tukaimba nyimbo ya quarter final kila wakati, maana yake tunaonyesha sisi ni viumbe dhaifu, yani tunashindwa kuyafikia mafanikio yetu. 1994 na 1974 Simba Sports chini ya jina la utani ni Al Kubra ya Misri. Simba anacheza semifinal, my brother.
ndio,
Kama hatutotafuta mshale wetu ulikwenda kudondokea wapi, tukawa tunajiuliza ulipoanza kupotelea, maana yake tutakuwa hatuna mipango mikakati. Neo Maema ni mpango mkakati wa Simba. Yaani huko nilikupeleka na kurudisha kwa muhusika. Neo Maema ni mpango mkakati wa Simba. Tumewahi kusema mara kadhaa Simba tunafeli kwa sababu wachezaji tulionao hawajawahi kucheza kwenye mashindano ya kimataifa kwenye level kubwa. Si umenielewa my brother?
naam, naam,
Kwamba kila wakati tunakutana na hizo timu, tunakutana na hizi timu, tunacheza na wachezaji ambao hawajawahi kuqualify kwenye mashindano ya kimataifa kutoka nusu kuendelea. Unapomsema Neo Maema unazungumzia fainali ya klabu bingwa. Unapomsema Neo Maema unazungumzia semifinal ya klabu bingwa. Anachukua red card chini ya Esperance de Tunis kama sikosei.
ndio,
Neo Maema ndo alikichafua namba 6. Kwa hiyo unapomzungumzia saizi Neo Maema unamzungumzia mtukufu wa mipira ya kimataifa, mtu mwenye kujua saizi timu inataka nini, umenielewa, muda huu tufanyeje. Nitakwambia mfano mdogo. Juzi nadhani umeangalia ile mechi ya Uganda na South Africa.
na South Africa.
Kuna muda Neo Maema alikuwa anaihamisha timu kutoka katika zoni ya kiungo mkabaji, anailazimisha timu icheze robo mbili ya uwanja kama sio robo tatu, kwa maana robo ya katikati anaikata. Alikuwa anachukua mipira kutoka katika center back, akichukua hatua ya kwanza anahamisha, anavusha, kwa sababu upande wa midfield Uganda walikuwa wako vizuri. Hatuna maana kwamba walikuwa wako vizuri katika kushambulia, walikuwa wako vizuri kwenye kuzuia, sio, umenielewa?
Ndio, ndio,
Wakati huo South Africa imemweka mtu mmoja sijui kama katimia futi 5 kwa anacheza kiungo mchezeshaji hapa, nadhani alikuwa na namba 8 mgongoni kama sikosei, umenielewa vizuri?
ndio, ndio,
Kwa hiyo Neo Maema akajua kwamba sasa hizi timu imeshazuia upande wa midfield, manake Waganda wanazuia, wanakuja kwa wingi, mipira iame kutoka sehemu moja iende sehemu. Alikuwa anapiga tachi ambazo napata picha sasa hizi unampa mtoto mtukutu. Kusema mtoto mtukutu utakuwa umenielewa eh?
ndio, ndio,
Aliulizwa huyu bwana Soa akasema Tanzania hakuna mabeki. Mimi nadhani anatutukana. Nilipoanza kufuatilia klipu zake nikagundua ni kweli mwanamume ametimia, yuko barabara, sio mchezo.
Walivyosema Tanzania hakuna mabeki, hakumaanisha hawamkabi, hakufunga muda wote, alimaanisha uwezo wake wa kutafuta hiyo experience ya kutafuta hiyo touch ya mwisho kwenda kuscore katika goli. Umeelewa brother?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo leo tayari tunamwambia Soa, unaye Neo Maema atakupa pasi, unaye Alassane Kante Maodo utapata pasi kutoka kwake, tunaye Jean Charles Ahoua mguu wa dhahabu, umenielewa?
Ndio.
Watakusaidia kina Elie Mpanzu Kibisawala. Hiyo sio timu ya kukaa eti Klausi, sio timu ya kukaa sijui EFM sijui yaani nakusudia sio timu ya kuanza mijadala katika vyombo vya habari, sio timu ya social media. Hiyo ni timu ya kimatokeo. Tuna maball dancer wa kutosha, tuna watu physical wa kutosha, umenielewa tu? Yaani tuna kila aina ya mchezaji. Kwa hiyo Simba tumesajili kulingana na kila namba inamtaka nani kwa muda huu akalibebe jahazi la Simba.
Ndio.
Ndio sababu ya kutua Neo Maema, ndio sababu ya kutua wengine, kwa sababu tuambie watu
Ya,
hatujamaliza my brother, na bado hatujafikiri kumaliza kwa sasa, hatujamaliza na wala hatufikiri kumaliza kwa sasa. Kwa nini? Kwa sababu huu ni mwaka wa mkakati. Labda sasa nije hapo, nimemgusa Neo Maema, nije na katika nukta nyingine.
ndio.
Huu ni mwaka wa
Labda Sefu, kabla hatujaenda kwenye nukta nyingine kidogo tugusie hili halafu tutaenda hapo.
ndio
Nafasi ambayo anacheza nayo Maema kwa maana ya kiungo mshambuliaji yuko Jean Charles Ahoua, lakini wakati mwingine huwa anatumika kama winga kutokea pembeni kwa maana ya nambari 7, winga ya kulia. Nafasi hizi zina watu. Nafasi anayocheza kuna Jean Charles Ahoua ambaye ni kama vile ameshajihakikishia namba kwenye kikosi cha Fadlu Davids kutokana na namba zake zilivyo. Winga kulia kuna ile Mpanzu wakati mwingine anacheza, kuna Kibu Dennis naye pia anacheza huko. Nafasi yake ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na hawa watu ambao tayari walikuwa ni mhimili mkubwa wa kikosi cha Simba msimu uliopita.
Winga ya kushoto anacheza nani Simba?
Winga kushoto yupo Kibu Dennis mkandaji anacheza yeye
Lazima ampishe Neo Maema. Ni lazima Kibu Dennis anatakiwa ajifunze kwa sasa, lazima ampishe Neo Maema.
ni winga ya kulia ya Kibu Dennis, winga ya kushoto kwa ile Mpanzu mara nyingi.
Sasa kulia anarudi Elie Mpanzu Kibisawala, kushoto anacheza Neo Maema. Panga hicho kikosi chako, mpe kulia Mpanzu, mbele mweke Soa, mwambie Soa, hebu tuonyeshe ulichonacho. Kushoto mpe Neo Maema, hapa namba 10 mpe mtu mmoja anaitwa Jean Charles Ahoua, fundi wa mpira. Namba 8 utachagua sasa. Mimi hapo sikwambii.
Ndio.
Umempa Alassane Kante Maodo, umenielewa vizuri?
Ndio.
Mwambie kaa namba 8, umenielewa? Haya, rudi nyuma yake, mwambie mwenyewe Kagoma abaki, au utaki Kagoma utachagua wewe, kwa sababu tuna vijana wengi, lakini fanya umempa mwenyewe Kagoma. Nataja safu za hapa mbele tu, buiangalie hatari yake babu.
Ndio.
Unatuombea hapo. Wakati huo huku tumemnyima mtu mmoja hapo, tumemwambia anzia benchi kwa sababu hatujui utatupa kitu kikubwa kuliko wa watu, na maana anamzungumzia Bajaber. Yaani mwalimu wetu leo ana mtihani shehe. Mwalimu wa Simba ana mtihani. Lakini hapo ndo nakueleza maana yangu nini. Leo unawaona hawa katika kikosi, kesho unawaona hawa, inategemea ukubwa wa mechi ulionayo mkononi. Kwa maana hao wengine ambao leo hawakucheza, hawa kesho wanapumzika, unawaambia sasa kina Bajaber njooni uwanjani, njooni mtuonyeshe, maana yake huyu kala 4, huyu kala 3, yule kala 2, huyu kala 7. Kulingana na ambavyo tutakuwa.
Unaamua tu namna ya kujipigia kulingana na mpinzani anavyotaka.
Hiyo ndio timu bora, yani hiyo ndio Mamelodi Sundowns. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Hiyo ndio National Ahari. Yani wale wanaokaa katika benchi wenyewe, ukimwambia njoo uwanjani umekutana na vita kubwa, yani umeinyanyua hatari. Hii ndio mantiki ya kikosi kikubwa, mantiki ya kikosi kipana ndio hii unayoiona katika Simba, kwamba leo mwalimu akikwambia buka nje, yani ni kwamba aliloliweka nje ni balaa na uleta ndani ni balaa. Yani utachezea kiama mwanzo mwisho. We utotuambia sehemu gani tunakukosa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mantiki yangu kwamba kwa level ya Neo Maema, uwezo wake, namna ambavyo anaonyesha picha ya kimpira, kiukweli kwamba huwezi kumwambia Neo Maema kaa benchi, sio kweli.
Sawa sawa.
Ni lazima utamwambia kaa katikati ya uwanja. Sasa siku itokea amke vibaya ili akae benchi, lakini ni lazima utamweka katikati ya uwanja.
Ndio. Sawa sawa. Bana, mimi nikushukuru sana Sefu.
Bana, na mimi nakushukuru sana kwa kunipa muda na kunisikiliza pia.
Ndio. Haya, wasalimie huko.
Haya, asante.